Anasema kandanda iweze kuanza. Asalamu alaikum popote pale ulipo, hujambo na karibu sana uwanja wa Gwambina uliopo hapa halmashauri ya Misungwi mkoani Mwanza. Gwambina Football Club dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo muhimu, mchezo muhimu kwa timu zote mbili, na ni mchezo dume kweli kweli, unaweza kusema hivyo. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu ni Oscar Nixon, na Gwambina ndo wanaokanyaga kabumbu hii. Katika nafasi ya mapema kabisa, cheza nafasi nzuri, bao la kwanza kabisa, na hata dakika moja haijaisha. Paul John Nonga, baba paroko, mume ya Jackie, moja kati ya mastriker ambao amekuwa na mwendelezo mzuri sana na wafuata mashabiki na wanasema bravo bravo brother. Wakati Tanzania Prisons wa jela jela wakikoa kisipana mguuni, wanafunguliwa mapema kabisa wakichapa bao, na Papa Mwinyi Zahera anasema hii Gwambina Football Club Motema na Ngai iko moyoni mwangu, na hii ni timu ambayo naitegemea. Tazama kosa ambayo limetokea kwa walinzi wale, Paul John Nonga kama nanawa kiulaina na press, bao ni moja. Dakika kwanza tu ya mchezo. Oscar
Paul Nonga alianza kama spana mkononi hivi.
Kagoma anamkia Amos Charles Kadikilo, weka cross nzuri ile. Rajab Athman, Rajab bado anaangalia namna ya kupenya katika ukuta mgumu wa Tanzania Prisons, inamiminwa cross ile, cheza goalkeeper Kisubi. Revocatus Richard yule anaondoka katika njia. Paul John Nonga anawekewa pasi nzuri sasa. Nonga ameingia ndani ya penalty area. Huyu Nonga vipi bwana? Anapoteza mali ile. Jimson naye anashindwa kufika. Rajab Athman, mwamuzi anasema twende. Takupiga Zizu tile, mwamuzi anasema ni foul. Hiyo hapo Oscar
Jimson aliiweka mguu. Salum Kimenya naye anaonekana alifanikiwa kucheza mpira kwa fasili ya mwamuzi. Salum Kimenya.
imeshatumbukiwa kwa Masawe. Wow! Wewe Jacob Masawe, angalia ile Oscar setting yake, akatandika mkwaju wa moto.
Jaribio zuri,
Wow, diving ya maana kweli kweli. Rajab Hassan Athmani weka kona. Salum Kipaga yule kwa muda mrefu sana walitengeneza pacha yeye na James Mwasote. Kimenya sasa, Salum Kimenya, goal kick.
jaribio zuri kwa Salum Kimenya, lakini tayari Jeremia Juma na Mohamed,
Hilo Amos Charles weka nzuri goal kick. Gaspar Maipasi, mwamuzi asema ni foul.
eneo ambalo
Mashaka Salum Kimenya, mpira umeshatumbukia katika eneo, anacheza vizuri kabisa. Kipaga Kimenya tena anailazimisha ndani kule, Mohamed Makaka anaikosa nafasi nzuri, cheza Makaka. Oh, alikwenda kudaka mahewa hayo hapo, aukosa
Gwambina anapaswa kuongeza utulivu.
mpira bado uko uwanjani. Kipaga amemkanyagia mtu pale, Kimenya anaweka cross nzuri ile. Jacob Masawe anaondoka na mali bado ipo kwake, toa pasi wao supabu kweli kweli, lakini mwamuzi asema mpira ule ulikuwa umeshatoka bila shaka.
Inapitia wakati mgumu kwa namna moja ama nyingine.
Katika nafasi nzuri sasa ile kwa Tanzania Prisons, Baraka Shabani Mtui amelazimisha juu kwa Kibadeni Kapama. Mwamuzi asema yeye amecheza foul dhidi ya Mwihambi.
Alimuondoa njiani kwenye eneo la 18.
Mchaga fundi wa mpira huyu kawekwa chini. Paul John Nonga, kadi ya njano kwa Nurdin Isa Chona.
Tactical foul ya Nurdin Isa Chona dhidi ya Nonga Paul.
Futa sasa. Paul John Nonga amesharejea uwanjani katika nguvu yake. Oh, Amos Charles weka cross nzuri.
Chaga hatari kawakosa hapa Tanzania Prisons.
Cross nzuri ya Amos Charles, kiangalia cheza vizuri
Bin Sabianka weka ndani kule, cheza Masawe, bado mpira uko katika eneo lao, wanaondosha Gwambina. Yusuf Ali Kagoma. Dakika 45 zimekamilika, bao la dakika ya kwanza la Paul John Nonga baba paroko mume ya Jaki limefanya Gwambina waende mapumziko wakiwa mbele kwa uongozi Tanzania Prisons. Prisons wanakanyaga boli, shughuli inaanza, watafungua spana na kufungua milango ya Gwambina. Tusubiri katika dakika nyingine za lala salama.
zaidi.
Rajab Hassan Athman weka ndani Paul John. Oh, Jacob! Hey, hey. Asalala. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Gwambina Football Club. Jacob Masawe hiyo.
Nafasi
Aya.
Jacob Masawe alikuwa na nafasi ya kupiga moja kwa moja langoni, lakini bila shaka mpira ule umemkataa, akaweka kwa Paul Nonga. Paul Nonga naye alikuwa amepunguziwa.
Tena Amos Charles katika njia anaweka pasi pembeni ya Upendo sasa. Jimson Mwanuke ka cross ndani huku. Mwihambi anatoa nje, ni kona Football Club.
Nafasi nzuri Jimson Steven Mwanuke, pasi ambayo
Nini kitatokea? Rajab Athman weka in swing. Kimenya piga mpira mrefu kumtafuta Paul John Nonga. Mapambano ya wanaume wawili, mali iko kwa Nonga. Baba Paroko anamwekea katika njia Jacob Raymond Masawe. Masawe anaitoa nje, Revocatus Richard Mgunga bado ipo ndani ya uwanja. Paul John Nonga asikila na kufa nayo kona. Brother.
hii ni super Paul Nonga, namna ambavyo bila shaka wachezaji wa Tanzania Prison lawama zao ni kuwa Nonga alikuwa kwenye eneo la kuotea, wakati Gwambina wao wanahisi Benjamin Asukile aliucheza ule mpira kwa mkono.
Inawekwa kona ndani huku inaparazwa na mali ipo kwa vijana wa Tanzania Prisons. Thman Rajab weka kona nzuri ile, inatumbukia, weka mkwaju na kwenda juu kabisa. Yusuf Ali Kagoma
Shuti lake namna ambavyo ameweza kulipiga Yusuf Kagoma.
anaweka kona fupi sasa katika njia. Amos Charles Kadikilo ameshaisogeza ndani kule Asukile. Ni faida kwa vijana wa Gwambina. Fanya ujanja ujanja Jimson, mwamuzi msaidizi Sudi Lila alikuwa anasema warushe Tanzania Prisons na mwamuzi wa kati anasema warushe Gwambina.
Mlizi yako kwa uchache, lakini wanajaribu.
Inawekwa ndani, Alfadhili weka ndani kule, bado ni Keka Mbangula. Wamepoteza vijana wa Prisons, wanashambuliwa wao. Jimson Steven Mwanuke anamwekea katika njia Jacob Raymond Masawe, Mchaga anayejua mpira. Raymond Masawe, Jacob! La haula, ilikuwa ni counter attack, shambulizi la kujibu spabu kabisa.
Jacob Masawe alidonoa vizuri, lakini light angenyanyua jicho kuangalia,
Aga umdono haujatimia Oscar.
alikuwa tayari. Kapama Kibaden pamoja na Jimson Steven wamefungua. Light angeipitisha, huenda matokeo yake angekuwa chanya zaidi.
Anaficha Mgunga sasa, mpira umeshatumbukia eneo zuri. Paul John Nonga, Nonga anamwekea mwenzie Athmani vipi bwana? Yuko pale Michael Ismail anamimina cross ndani huku cheza goalkeeper Makaka katika eneo lake, mwamuzi anamlinda Samson Mbangula yule goalkeeper Makaka uko chini, hiyo hapo sako kwa bako.
Alienda kucheza kwenye eneo la goalkeeper.
Alimpotezea ile direction yake.
Mashallah, jezi nazo zinapendeza, hasa ukipatia original ya Gwambina. Tazama hii, alitaka kupiga Zizu style, Chone kakataa. Ismail Bakri pass, na huyu ni Mchaga anayejua soka, Asukila melamba nyasi taratibu kabisa. Abdallah Kibaden katika nafasi sasa, Gaspar aligeuka vizuri sana. Gaspar Samuel
Aligeuka vizuri Mwaipasi, kishuti lake limekuwa na kimo cha juu zaidi, pita nje ya lango. Unaweza kujiuliza walinzi wakati wawili
koko naleta mali Lampata Bianca we za Kasim Doe Salum Mzasema amewekwa chini na analalamika kweli kweli. Kasim
alikuwa anajaribu kuondoka Kasim Mdoe na okay.
Jumane Elfadhil anasogeza mbele kule, Amos Chaze anaikosa, anaiondosha katika njia sasa. Kapama Abdallah
Iliyokufa mipira ya kona na fouls, free kick wamekuwa hawaitumii ama haijaleta tija bado kwa dakika hizi ambazo tayari zimeshachezwa.
Mambo hayo. Rajab Athman, Jacob Masawe Gwambina Kapama Abdallah Kibaden anakwenda nje, wanataka kuongeza nguvu, anaingia Novat Yohana Lufunga. Yuko pale Lampard bin Sabianka katika nafasi ile, Benjamin Asikio anaurejesha tena. Jack Masawe kwenye deep freezer. Najiamini Mchaga huyu. Arifu jamaa, najiamini wewe. Hey. Jack Masawe anaujua na anaupiga mwingi, naigusa Amos Charles sasa huyo anakata, amekata mkasi mzima mzima, double kick. Mwanzo asema wewe za ujanja ujanja,
Amos Charles
ipige double kick ile.
alilala kwa miguu yote miwili, eneo ambalo hakukuwa na ulazima wa kucheza vile, kwa na uwezo wa kudhibiti kama hajafanya madhambi tu.
Ismail sasa anawalazimisha ndani kule katika njia, cheza, yes! Tanzania Prisons wanasawazisha bao kupitia kwa super sub Marco Muhilu Gerard anawachapa vijana wa Gwambina nao wanashangaa. Mpira ulizagaa, Lampard bin Sabianka aliweka ndani kule, akaigusa kwa kichwa, amejikunja akakunjuka, anaweka kona mbali kabisa, second post. Makaka ameenda kudive, ameamulia kuokota nyasi tu pale, 1-1 on scoreboard. Ngoma haijaisha. Oscar
Mawasiliano hayakuwa mazuri baina ya goalkeeper Mohamed Makaka na walinzi wake, wakati Michael Muhilu anaenda kucheza ule mpira, Salum Kipaga na Baraka Mtui walikuwa wamesimama tu, akaondoka katikati yao na kwenda pembeni kwenda kucheza ule mpira. Bila shaka yoyote Mohamed Makaka anaweza kujilaumu kwamba ilikuwaje kama hakuwaita, kama aliwaita basi walinzi Alexander Mnyeti alipata moto.
awe alikwenda pale, damu imechemka kwamba vipi mwamuzi bila shaka naye anamwangalia vipi, watu wakamwambia lakini ulikosa na wewe nafasi. Kadikilo Amos Charles bado wanajipanga. Rajab Athmani wewe bure kabisa.
Kila mechi wanayocheza ya VPL msimu huu ni Rajab Athuman top assist, mpira wake ukienda,
Sabianka, lakini nao vijana wa Gwambina wanaondosha na nifao Salum Kipaga kewa munda ile inke.
Michael Muhilu alichomeka na hakukuwa na nafasi ya Muhilu kucheza mpira.
Baraka cheza na Mohamed Makaka na control. Oh! Hey! Ah!
Vizuri.
Watu wa kabumbu wanasema mapafu ya umbwa. Angalia we Makaka wewe. Ah! Hey. Baba Jimson baada na ficha Jimson. Mwamuzi anasema ni foul, free kick. Za hatari hizi Oscar.
Ni dakika ambazo wachezaji mara kadhaa concentration yao inashuka kwa sababu akili zao wanakuwa na
Rajab Hassan Athman anababatiza Kagoma sasa. Kagoma imegoma. Golikipa Jeremia Kisubi ameshika nyama za paja zile, kwamba amepata maumivu ya nyama za paja, hamstring injury. Ni kweli au zugazuga? Manake wametoka nyuma na wamelevel scoreboard kwa bao la Marco Muhilu Gerard baada ya dakika ya kwanza tu ya mchezo, kipindi cha kwanza, Paul John Nonga kufunga bao la uongozi, lakini vijana wamelifuta 1-1 mpaka sasa. Ah, madogo hao sasa. Mdadu kipanda kule wako juu ya miti nje ya uwanja, na huyu kama katuona hivi, kadi ya njano imetoka,
ukajiachia. Mwamuzi ametafsiri bila shaka kwamba Jeremia amepoteza muda.
ameonyeshwa kadi ya njano golikipa wa Tanzania Prisons Jeremia Kisubi. Tuone kuna suruali nyingine zinakuwa ni nzuri sana, sio wanauza wapi Misungwi huku, tutaona dakika 90 ambazo zinatakiwa kuchezwa kisheria. Mwamuzi anamaliza mpambano katika uwanja wa Gwambina Misungwi hapa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, sare ya bao 1-1. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu ni Oscar Nixon. Bye bye, big match Yanga na Dodoma Jiji. Sheikh Amri Abeid Arusha, burudani kwa wote. Hii ni Azam TV.